Kwa nini tunagombana? Tunakatana ukoo kwa mali za kurithi, mashamba, nyumba na vyombo. Je, tunajiuliza alivyovichuma ameondoka navyo? Alivichuma kutayarisha magomvi ya watoto na ndugu au kustawisha mustakbali wa kizazi tena kilioshikana? Ukiona ndugu au watoto wanatimuana kwa urithi, basi hata dua kwa mzee wao huwa zinasahauliwa. Hali hizi zimeshamiri sasa na ni vyema tuzielezee ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, hasa wenye nyoyo za kuzingatia warudi kwenye maandiko na wayakubali kuwa ni utaratibu aliyoupanga Allah Subhanahu wa Ta'ala na haupanguliwi. Ni ajabu sana wapo walio na jazba za kurithishwa, pengine hata hawahusiki kwa tafsiri ya sharia ya Allah, basi hufikia kutukanana na hata hawataki maelekezo ya taasisi ya mirathi na wakfu, wakitafsiri ofisi hizo kuwa ni za upendeleo na unyang'anyi dhidi ya mmoja wao, lakini hawana aya au dalili yoyote ya ujuzi wa mirathi yenyewe. Ni utashi, ni kiburi, kule kumwelekeza usiende ndiko motoni, ndiko anakukushikilia. Huyu ndiyo ambaye hakumbuki mauti na anang'ang'ania mirathi ya maiti. Wapo ambao wanaopelekezwa wakafuata sharia ya mirathi, na hao baadhi ya jamaa zao huchemka na kutaka mali tu igawewe sawa kwa sawa. Hao hawajali mwanamume na mafungu yake, mwanamke na fungu lake, mke au mume na mjane wake, wazee na mafungu yao kwa haki ya mtoto wao. Hawa hata wakiambiwa marehemu kausia akahijiwe, basi hawasikii lolote, hahijiwi wala haombewi dua. Tunataka chetu tu. Ama kweli dunia ni mtihani, na asiyeupasi mtihani huu wa kiibada tulieletewa na Allah, basi yumo hasarani. Tunashuhudia humu familia jinsi zinavyogombana vibaya kisa mali za kurithi, kama wanaoshangilia kuondoka kwa mrithiwa. Lakini wapo ambao japokuwa si haki kufanya hivyo, wanasamehe au kujitoa kwenye urithi, wakiacha vita vya mali kwa ndugu zao. Bali wasikimbie hivyo, wavute subra ili haki isimame kwanza, na kisha watasamehe au watakubaliana wakfu ufunguliwe. Ole wao wale ambao kwa jeuri tu wamepora mali za urithi na kusahau mayatima wa marehemu, kaka yao au dada yao, eti wao ni ndugu halisi. Kwenye Suratu Nisa aya ya 11 na 12 mirathi imetajwa na mgawanyo wake, lakini aya za 13 na 14 onyo la tahadhari na hukumu ya wanaovuka mipaka ya Allah imetolewa humo. Acha pupa kijana, usivamie mambo usiyoelewa. Huenda unazoazoa mali ambayo si haki yako peke yako kimirathi, ukarithisha na wanao, na ikaendelea hivyo, sababu ukiwa wewe unajenga silsila au mnyororo mrefu wa kuwatia motoni watoto na wajukuu zako. Tumetakiwa tujiokoe sisi na vizazi au watu wetu na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Enyi koo zinazogombana kwa mali za urithi, tuwacheni tabia hizi, turudi kwenye sharia za Allah kaziweka ili tusipate tabu kadhulumiana. Mkataa haya ni muasi na Allah atamuadhibu kwa kuvuka amri na mipaka yake. Kabla ya kuwa na pupa la urithi, pita katika njia tulizoelekezwa, tuangalie wasia, tuangalie na madeni yake. Tusivamie tu mali kama ngawira ya vitani, nayo ina taratibu zake pia. Allah atuongoze na tuwe wenye kupenda kujielimisha kwanza kabla ya kuamua jambo. Tutaishi maisha salama na yasiyo na shaka. Hongereni sana koo zilizotulia baada ya misiba katika familia na kumtendea haki zake marehemu na haki ambayo Allah kaikasimu kwa warithi wake.